Kata hii ya Nkende pamoja na mtaa huu wa Magena, mkinichagulia mwenyekiti wa mtaa anayetokana na chama pinzani, nitakapokuja nataka mkutano wa hadhara, ataninyima kualika mkutano na nitapata wakati mgumu kualika mkutano na kufanya mikutano katika kata hii na katika mtaa huu. Lakini nyinyi wenyewe mmeona nimekuwa nikifanya mikutano hapa mara kwa mara, ni kutokana na ushirikiano mkubwa na mzuri ambao napata kutokana na viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Wangapi wanasema tarehe 27 siku ya Jumatano saa 2 asubuhi watajienda moja kwa moja kwenda kupiga kura na kura zao ziende kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi, wapunge mkono? Amefanya makubwa na mojawapo, kama mnakumbuka vizuri, tulikuwa tuna changamoto ya maji, lakini rais wetu ameidhinisha zaidi ya bilioni 134 ili kupitisha mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria, na mradi ule ambao unatoka Ziwa Victoria utapita mashariki kilomita 12 na magharibi kilomita 12. Jimbo letu halina ukubwa wa kilomita 12. Maanake ni kwamba wananchi wote wa jimbo la Tarime mjini watapata maji safi na salama kutoka Ziwa Victoria, na sisi tutakuwa tumeondokana na tatizo la maji katika mji wetu wa Tarime. Upendo huu ambao rais wetu ameonyesha, inapaswa tufanye jambo kuonyesha shukrani, lakini pia kuonyesha kwamba tunakubali kazi anayoifanya. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, wakati ilipokuwa inafika mwezi wa 12, watu tulikuwa tunakimbizana, kuchangishana, kukamatiana sufuria, kuku, vimbuzi, vigodoro na kadhalika, ili tujenge madarasa. Rais wetu toka ingie madarakani, hakuna mwananchi ambaye anachangishwa pesa kujenga madarasa. Yeye amekuwa akijenga madarasa kutoka chini mpaka juu, tena madarasa ya standard ambayo utafikiri ni high school. Na wanafunzi wote wanapofika wakati wa kwenda shuleni, wote wanajiunga shuleni bila tatizo lolote. Na kama mnavyojua, huu ni mwezi wa 11, tayari matokeo darasa la saba yametoka, na hujawahi kubughudhiwa kwamba toe mchango wanafunzi tunajenga madarasa. Hii ni upendo mkubwa wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na kikubwa zaidi ambacho amekifanya ni ujenzi wa vituo vya afya katika mji wetu na zahanati nyingi za kutosha katika mji wetu, ili sisi tupate huduma ya afya, elimu, umeme pamoja na vitu vingine ambavyo ni muhimu kwa mahitaji ya binadamu. Zawadi pekee ya kuonyesha shukurani, ili tusimchanganyie rais wetu na vitu vingine, tunahitaji tumuonyeshe kwamba tuko pamoja naye kwa kupigia viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi mkokoti wenu, nilipoona rais wetu ametujengea kituo cha afya pale, niliamua kuondoka kwenda Ulaya, nikaenda mpaka Sweden, nikawaambia watu wa Magena, watu wa Tarime, tunahitaji vifaa tiba, tunahitaji vitanda. Leo hii na nilipofika kule wakanipa hivyo vifaa. Ukienda pale Magena ukitaka kupimwa, kipimo hicho kimetokana na mbunge wenu, mkokoti wenu, kwa namna ambavyo navyowajali. Ukienda ukikalia viti, vitanda, vyote vifaa tiba vilivyopo pale vimetokana na nyinyi kunituma, na mimi nikaona niwatumikie kwa kuhakikisha kwamba tunapata vifaa tiba katika mji wetu wa Tarime. Niseme nisiseme? Mkokoti wenu niko hapa nikiwaomba mnipe viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, wajumbe na wenye viti wa mitaa wote, tuwapigie kura za ndio, tumwaibishe shetani, kwa sababu shetani hana huruma na mtu. Niseme nisiseme? Ninawapenda sana na naomba nichukue nafasi hii, ninaye rafiki yangu mgeni wetu ambaye amekuja kututembelea azungumze kidogo, alafu mturuhusu tuondoke. Karibu sana ndugu.
Mheshimiwa Diwani, ndugu mwenyekiti Viongozi mbalimbali mliopo hapa, vijana wenzangu, wazee, shikamoni. Ndugu zangu, mimi naitwa Fidelis Daniel Fidelis, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM mkoa wa Kusini Unguja, Zanzibar, mkoa ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amezaliwa. Ndugu zangu, tumetoka huko tumekuja huku kusaidiana, na tumekuja kusaidiana kwa lengo la kuimarisha muungano wetu baina ya Jamhuri baina ya Tanzania bara na Tanzania visiwani, kwa maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo vipi? Ndugu zangu, nimekuja huku kwa lengo moja tu. Nimetoka Zanzibar hadi kufika huku. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi popote kinapoomba nafasi ya uongozi basi kinaweza kuipata tena kwa ridhaa za wananchi wenyewe. Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana kwa namna ambavyo mlivyohudhuria kwa wingi kwenye mkoa huu, mlivyohudhuria kwa wingi kwenye mtaa huu. Kiukweli niwapongeze sana viongozi wa mtaa huu, lakini nafahamu haya yote mmeyafanya na mmeonyesha upendo wenu na kudhihirisha upendo wenu kwa sababu ya kazi kubwa ambayo anaifanya Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa diwani wetu. Kiukweli hawa ni viongozi wa mfano sana, na kwa sababu sisi tulipotoka huko ziko zana ambazo tulikuja nazo, lakini baada ya kufika na kupitapita kwenye hii mitaa tumegundua kwamba wananchi wa mitaa hii wanahitaji maendeleo. Uongo uongo? Wananchi wa mitaa hii wanahitaji huduma ya afya, wananchi wa mitaa hii wanahitaji elimu, wananchi wa mitaa hii wanahitaji shule, miundombinu ya barabara na mambo kadha wa kadha. Sasa kwenye kufikia huko, Mheshimiwa mbunge pamoja na waheshimiwa madiwani wamekuwa wameifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanakonga nyoyo za wananchi. Hongereni sana, Mwenyezi Mungu awasimamie. Na haya tunaondoka nayo, tutakwenda kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kuna kazi kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa mbunge na kazi kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa diwani. Kiukweli kazi zinazofanywa ndizo zinazowaridhisha wananchi, na tukiangalia hapa pote mmeridhika na mnakuoneni hasa kwamba mko tayari kupigia kura Chama cha Mapinduzi, mko tayari kuwapigia kura viongozi hawa ambao Chama cha Mapinduzi kimewarejesha. Uongo uongo? Wangapi wanasema wanaichagua sisi matakwa ya wananchi wake zaidi ya Chama cha Mapinduzi? Asitokee mtu kuja kupenyeza penyeza baadhi ya mambo, kuja kupenyeza penyeza viji maneno maneno vyao na kuweza kukichafua Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kimekamilika kwenye muundo, Chama cha Mapinduzi kimekamilika kwenye kupanga safu za viongozi wake ambao wanaenda kuwatumikia wananchi. Kwa msingi huu, Mungu kakujalieni sana, mmepata viongozi ambao wanaendana na mahitaji yenu. Mungu awajalie ikifika tarehe 27 ya mwezi huu, na waombeni sana twende tukawachague viongozi wote ambao Chama cha Mapinduzi kimerejesha majina yao, na mkifanya hivyo mtamwongezea nguvu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuwekeza fedha nyingi zaidi na zaidi ili aweze kufanya kazi nzuri na Mheshimiwa diwani pamoja na Mheshimiwa mbunge. Hawa kwa kushirikiana na viongozi hawa kwa nguvu na uwezo ambao aliokuwa nao Mheshimiwa Rais atahakikisha kwamba changamoto ndogo ndogo zilizopo wanazikamilisha, na mimi sina shaka kwa viongozi hawa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, nikupongezeni sana.
Viongozi wanaotokana na upinzani, kwa mfano hivi akienda pale kwenye ODC Komote anayochapa kazi namna hii, si wale watamkwamisha na kazi itaenda inakisuasua. Sasa ili tusimkwamishe Mheshimiwa Komote, ili msikwamishe maendeleo ya Nkende, ili msikwamishe kazi nzuri ya rais wetu, kipigeni Chama cha Mapinduzi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Magena. Asanteni sana kwa kunisikia.
Ndugu zangu wana Magena, mimi langu ni moja tu. Naombeni sana sana sana, chonde chonde, tarehe 27, utakapofika tarehe 27 asubuhi saa 2 tuwahi kwenye vituo tukachague wagombea wa Chama cha Mapinduzi, tuchague mwenyekiti na wajumbe wake. Hao Sana kwenye VDC. Msione, wasione vinaelea, wasione vifanya nini, vimeundwa na muumbaji ni nani? CCM. CCM ndio imeviunda. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu wana Magena, sisi kule Nkende hii biashara tumeshaambia hatutaki, tumwambia wapinzani stop pale Nkende. Sasa hatujui nini Magena. Magena mwapa nafasi, mwakatae kabisa hawa kulingana na muda mheshimiwa.
Naongoza hapa nchini. Kuna wazee kutoka TAMISEMI akaja akasema watu waje kujifunza, wamekuja mara kadhaa. Nimemwona yule mwenyekiti wa bodi wa kamati anajua, wamekuja kujifunza hapa Magena. Na mimi bado nikiwa madarakani siwezi kukubali hiki kituo kishuke. Mpaka sasa hivi ukiangalia kuna mitungi ya mochwari ya kisasa kabisa inataka kutengenezwa hapo. Lakini pia kuna jengo la OPD milioni 200 mnaliona hapo. Lakini kuna nyumba za wataalamu madaktari mbili milioni 100. Ndugu zangu, kazi imefanyika sana kwenye kata hii ya Nkende. Endeleeni kutuamini, kukiamini Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndio daktari ambaye pia ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, katuletea fedha nyingi sana, kashusha kwa mbunge, mbunge kashusha kwangu mimi kama diwani, na sisi tumeshirikiana madiwani wote viti maalum na wale ambao ni wakata. Kifupi sana kwa sababu ya muda, nilitaka nieleze mambo mengi.
CCM oye! CCM safi! Asante kwa jina, mimi naitwa Chacha Mseti, mgombea wa mtaa wa Nyamiobo. Kwa kifupi, mimi ninawaomba wananchi wote mitaa yote mitano tuombee kura Chama cha Mapinduzi, msichanganye na chama kingine, msidanganywe. Ili maendeleo yaje, unga mnyororo mmoja, saidiana na diwani na mbunge ili tuweze kupata maendeleo na mahitaji ambayo bado hatujatengenezewa. Mimi naomba kura zote pigeni CCM. Mtaa wa Nyamiobo nipigie mimi Chacha Mseti. Mtaa wa Magena Center mpigie Magembe Maro Nyerwa. Mtaa wa Shuleni mpigie Mwenge. Mtaa wa Kitale mpigie Marubaston. Mtaa wa Mloni mpigie Ngoni.
Kwa majina naitwa Maro Baston Chacha, mgombea wa nafasi ya mwenyekiti mtaa wa Ketare. Nina machache ya kusema. Naomba kura zenu za ndio. Naomba mkiamini Chama cha Mapinduzi ndicho chama kitakachowapa maendeleo. Achana na mengine wanayosema, niaminini mimi. Nimejitolea, naombeni kura zenu zote za ndio.
Naitwa Mwarabi Mwamililo, ndio mgombea nafasi ya uongozi wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa Magena Center. Naomba muwaombee mwenyekiti wote wa CCM na wajumbe wake. Asante.
Kumpitisha kura mwenyekiti wa mtaa huu.
Kwenye mtaa wa Kalamroni na wajumbe wangu ndio wengine wako huko wanapambana ili tushinde kwa kishindo. Sisi Kalamroni tumeshaonyesha njia, tunaomba mitaa yote ifuate mfano wa Kalamroni. Maana Kalamroni sasa hivi hatutaki mambo ya mchanganyiko tena. CCM safi.
Kwa majina naitwa Mnanga Muhanga Mwita, ni mgombea wenyekiti mtaa wa Magena Shuleni. Kipekee kabisa, mimi mitaa mitano yote mungeniombea kura. Kwa sababu gani? Mimi rushwa ni adui ya maendeleo. Mimi ndio niliitwa kwamba nipewe pesa, wale wawache vikundi, tusipate eneo la kujenga sekondari, lakini nikasimama imara, nikakataa rushwa,